Ni majira ya saa 4 asubuhi katika eneo la mwalo huu wa Kafyofyo na kushuhudia harakati za wavuvi na wanunuzi wakiendelea na majukumu yao. Kyela ni wilaya mkoani Mbeya ambayo asilimia kubwa wananchi wake wanategemea kilimo na uvuvi kuendesha maisha yao ya kila siku. Ukosefu wa huduma ya choo, banda la kupumzikia na tozo za mara kwa mara ni miongoni mwa changamoto zinazopigiwa kelele na wenyeji hawa.
Bwana Afya amekuja anataka kuizuia hii forodha kwamba choo hakipo.
Halmashauri iangalie hili itusaidie, kwa sababu sisi hatuna vyanzo vya mapato. Baada ya kutoa michango yetu hatuna vyanzo vya kuchangia kwamba tunaweza kujenga hicho choo. Michango yetu inasababisha tujenge hicho choo, wakati yenyewe hapa inachukua hela.
Mwenyekiti wa forodha amekula pesa ya wananchi ambayo kwa kweli haikutakiwa yeye aitumie. Yeye amekula ile pesa yote, amejenga shimo tu, choo hakijajengwa, hakuna banda lolote ambalo linahifadhi watu hapa Forodhani.
Viongozi wa vijiji na mwaro huu wanaodaiwa kuwa ni chanzo cha kukwamisha utatuzi wa changamoto za wananchi hawa. Je, nini kauli zao?
Hayo ni maneno ya mitaani. Tena niombe sana ndugu mtangazaji kwamba hayo ni maneno ya mitaani. Mtu anaweza kapita tu akasema fulani nimemwona alikuwa anakunywa bia, nimemwona alikuwa anafanya hivi. Kweli kwa akili zako kama ulivyoona hili bado likajengwa kwa milioni 2, hata nikisema 300,000 nitakuwa muongo. Ni utani tu, tumekaa kwenye vilinge tunataniana, ndio watu wanapeleka kwenye vyombo vya habari. Lakini mimi sisemi kwamba mapato matumizi ndio anasema kwamba hili banda tumejengwa kwa shilingi kadhaa. Hili banda limejengwa kwa shilingi 200,000 tu.
Mimi ningeomba tu kwa viongozi wa ngazi za juu hilo walifanyie kazi, na vile vile sana sana choo.
Kumbe eneo lote lile ni mchanga. Kwa kile kinani inabomoka. Kwa tukarudi tena tukajenga choo tena mwaka jana. Tulipoweka zile tofali chini, ziwa mafuriko ya kipindi kilichopita likabomoka tena.
Uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Kyela ndio wenye jukumu kubwa la kutatua kero zinazowakumba wavuvi hawa. Musa Mgata ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo.
Kwa hiyo moja ya shughuli ya kikosi kazi kitahakikisha tayari kuna eneo la uuzaji ambalo ni soko lilikuwepo kabisa. Kwa hiyo wale wanaonunua wanatakiwa kuingia na kulitumia ile jengo. Kwa hiyo kikosi kazi kitahakikisha kwamba hawa wote wanatumia yale majengo na zile infrastructure zilizojengwa kwenye maeneo hayo kwa ajili ya kuuzia na kununua samaki.
Licha ya changamoto hizo, inaelezwa kuwa halmashauri inakusanya fedha zaidi ya shilingi milioni 1.500,000 kila mwezi kupitia tozo za ushuru katika mwaro huu.